Habari zenu jamani.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tuko salama. Sijui mtoka.
Tunamshukuru Mungu, tulikotoka huko Mungu ametusimamia, pamoja na kwamba bado kidogo tungepata ajali.
Ni kweli kidogo tu tupate ajali, lakini tunamshukuru Mungu mpaka tumefika hapa tukiwa salama.
Poleni sana mama mkubwa. Kwa majanga alitaka kuandama nyumba hii. Yaani familia hii ilitaka kuandamwa na majanga ya msiba.
Mngekuwa mnaongelea habari zingine.
Poleni jamani.
Mungu ni mwema, Mungu anatupenda sana.
Asante sana. Tunashukuru tumewakuta mkiwa salama tangia tulivyoachana.
Mambo ya
Yaani toka mama amekufa pa mambo ni bulbul, hakuna shida yote. Sasa si unajua tena mtoto kiume akiwepo ndani ya nyumba kama simba kufa, yani kila kitu.
Napenda sana kuwakuta hivyo. Yaani nilikuwa nategemea siku moja nione furaha kama hiyo imetawala ndani ya nyumba. Sasa mimi nataka tuende kwenye point iliyonileta hapa hivi. Nadhani kabla mama yenu hajaumwa mliniona siku moja nilikuja.
Sio tulikuona mjomba. Rekebisha sentensi, nilikuona.
Sasa hilo limeingiaje hapa? Mimi sikuwepo mimi.
Mimi narekebisha mjomba.
Mbona kelele?
Basi tuende kwenye point. Nitataka ninukuu kama alivyosema mama, kama alivyoandika mama yenu hii karatasi. Mama yenu hapa nasoma.
Mjomba soma, tunakusikiliza sisi.
Wanangu wapendwa, ningependa kuwaelekeza jambo hili. Upendo, ushikamano ni kitu cha msingi kulikoni malumbano kwenye maisha. Ningefurahi sana nikiona mkiwa mmeshikamana. Sasa basi, napenda kusema hivi, mali zangu hizi nilizotafuta ni mali zenu halali, lakini nisingependa zigawanywe. Mushirikiane kwa pamoja kuziendesha mali hizi. Mkiona muwezi, atawasimamia mjomba wenu Philbert.
Nini hapo mjomba? Nisikize mjomba. Hapana. Narudia tena kwa herufi kubwa. Hapana.
Kwa nini unakuwa mwizi wewe mtoto? Eh? Sasa leo nakupeleka polisi mimi mwenyewe.
Kwa nini unaiba?
Kwa nini unakuwa mwizi?
Eh?
Alafu wewe ndo skuli ulipita nyumbani kwangu ukaiba mpaka nguo zangu wewe mtoto.
Kwa nini unaiba?
Kwa nini unakuwa mwizi?
Ah, ndio wenyewe hawa.
Uko nafasi sababu wewe shule wewe mtoto. Sasa leo nitakukomesha. Kwa nini unakuwa unaiba iba wewe mtoto?
Kwa nini unaiba wewe? Kwa nini mwizi?
Hata watoto wenzako unawafundisha tabia mbaya.
Nisikilize mjomba. Sawa eh? Mali alizochuma marehemu mama yetu sisi. Aje atufundishe mtu namna kuzitumia. Wapi na wapi mjomba? Hilo haliwezekani maisha. Tena naomba unielewe. Aliniamini sana nikiwa kama mtoto wake wa kiume. Naweza nikaja nikasimama vizuri. Tena msimtazame huyu kwa kuwa huyu ni mtoto kike. Huyu leo kesho anaolewa na anaondoka hapa nyumbani. Si unanielewa? Mimi ndo nitabaki kuwa mrithi mkuu wa hizi mali, kuzitazama. Na hiyo point yenu ya pili kusema mali sijui mtazisimamia kwa pamoja, huyu ni mtoto wa kike. Hana madaraka yoyote ya kusema hata yeye pia ataparticipate kwenye hizi mali. Kwa hiyo naomba mnielewe, mimi ndo mrithi mkuu wa hizi mali kama alivyoniainisha mama na kuniaminisha kusema kwamba wewe ndio kidume utasimama. Utasimama vyema kwenye kurithi mali zangu.
Mtizame alivyokuwa mkavu. Yaani huna hata haya. Naomba nikuulize kitu kimoja. Mjomba, mama mkubwa, samahani. Huyu hapa naomba nimuulize kitu kimoja. Ulikuwa wapi ndani ya miezi mitatu ambayo mimi nilikuwa nikimuuguza mamangu nikishirikiana na mama mkubwa, mjomba pamoja na majirani?
Wewe tulia wewe, kelele wewe. Hivi nikuulize swali. Kwa hiyo hiyo ndo unachukulia wewe ndio fimbo na ndio point ya kunichapia mimi? Mimi na wewe tumetoka kwenye utumbo yule mama marehemu. Na mimi kama mtoto ambaye nimeaminika wa kiume kwenye hii familia lazima uniheshimu. Kuwa na adabu unapoongea hizo pointi zako. Kuwa na adabu. Sawa eh? Marehemu mama hakuwahi kuamini kuhusu wewe kusimamia mali hizi. Wewe ni mtoto wa kike, mimi ni mtoto wa kiume. Alafu usitake kunichanganya akili yangu, unanijua. Unanielewa? Nitakupiga sasa hivi hapa.
Ai.
Kumbe huyu bwana kwa ndani. Twenzetu bwana.
Mama chakula.
Salum, nilitegemea umefika hapa na sikukusemesha chochote tangu ulipofika.
Hey.
Nilitegemea umefika hapa ukiwa unajutia kwa yale yote uliyofanya. Salum, naomba nikwambie kitu kimoja. Mama amekufa akiwa anataja jina lako. Siamini hata kama kakulalia vizuri. Nakusikia.
Sikiliza wanangu, niwaambie, mama yenu wakati anafariki, sisi nyinyi ni wanangu, mpendane, muwe pamoja, ni kitu kimoja. Sisi na mdogo wangu tulikaa tukapendana, tukawa wamoja, ndio maana mpaka mama yenu anakufa sisi tuko pamoja. Msifarakane wanangu.
Ah, mamkubwa, kelele. Tulie hivyo hivyo. Tena unyamaze. Na nilikuwa nakusubiria tu useme neno. Hakuna mtu namchukia kama wewe mamkubwa. Mchawi mkubwa wewe.
Mimi
Wewe ni mchawi, umemuua mama yangu. Umeshamla nyama umefurahi eh? Na mmekuja na huyu mjomba kwa hizo sababu zenu sijui mmeandika wenyewe huko. Mlikuwa wapi siku zote kutuambia? Leo mnakuja na wosia ambao hata tujui sisi mmetoka nao wapi.
yani nimekuambia hivi kweli mimi nimuue mdogo wangu kwa kitu gani?
Malizi mimi nigawane na nani? Ni nani nigawane naye?
Kwa kitu gani mwanangu?
Na mchawi waga analia sana.
Ni mali siku gani?
Lia, lia.
Nimekwambia hivi kweli mimi nimuue mdogo wangu kweli?
Mtufundishe kutumia mali zetu sisi nyinyi.
Nakuuliza.
Msikilizeni, hamna mtu atawasikiliza chochote. Nyanyukeni mwende. Kama mlichokifuata mmefeli, mmefeli. Wachawi nyinyi.
Sasa Salum, watakapoondoka hawa wageni,
Haya, hamna shida wanangu.
Ndo nini?
umpira ni wa mimi na wewe.
Unitishi wewe.
Na kuhakikishia hutoangua hata kijiko.
Wewe ni wa kike, unitishi kwenye mji.
Hizi mali zinakuhusu mimi na wewe.
Hujawahi. Hujawahi.
Ninakuhakikishia mimi ndo Amina.
We Selina. Selina. Hivi wewe mtoto umekuwa kiburi kiasi hiko, si ndio? Eh? Selina wewe ni wakunipi, yani wakupita hapa mbele yangu bila hata kunisalimia. Eh? Mimi ni dada yako, kuwa na heshima.
Hai mama kogoya mwe kwenda kwa chilo lelo kogoya. Wachawi kogoya kwenda kwa chilo wachawi kogoya. Wachawi kogoya mwe kwenda kwa chilo lelo kogoya. Karibu sana binti.
Asante sana mtaalamu.
Nakusikiliza.
Mtaalamu, nimekuja hapa nina shida. Shida yangu ni moja tu. Kuna jambo moja linanitatiza mtaalamu. Mimi hapo unaponiona, nyumbani kwetu tuna mali nyingi sana ambazo tumeachiwa na wazazi wetu. Na tumezaliwa wawili tu, mimi pamoja na kaka yangu. Lakini kaka yangu ni kikwazo kikubwa kwenye maisha yangu. Kaka yangu ana roho mbaya sana. Kwa ni kitu kimoja tu ambacho nakihitaji. Nahitaji mimi niwe mmiliki halali wa zile mali nikiwa peke yangu. Kwa nahitaji unisaidie kwenye hilo mganga.
Haya mama kogoya lelo mama kogoya. Achi chilambo chose shashi. Chilambo chose shashi. Neji amani. Nitakusalesale vyote vile mali hizi. Utafanikiwa kabisa. Mimi ndo toto dogo jini kubwa. Sije kufeli katika jambo langu. Sawa. Usiogope binti. Kuwa huru. Mama ailelo. Naomba hayo maneno ambayo umeyaongea. Ongea kwenye kibuyu.
Hivi anakuambia kwamba nikikusalimia utashiba nani? Au salamu inanenepesha watu siku hizi, nikikutana naye nikikusalimia utanenepa.
Wewe angalia maneno yako na kauli zako. Hivi wewe ndio wakunitamkia maneno yote hayo? Kumbe wewe mjeuri eh? Alafu Mavazi gani ulionivalia siku ya leo? Ni mavazi gani? Mbona unataka kunichanganya akili yangu kila wakati wewe mtoto? Eh? Alafu isitoshe leo ni siku ya kwenda shuleni, Selina unanivalia mavazi ya ajabu. Tafadhali Selina, naomba kavae nguo zako. Naomba kavae mavazi ya shuleni uende shuleni. Tafadhali sana Selina.
Alikwambia kusoma bongo na?
Ah.
Wewe umesoma unafanya nini hapa mtaani? Si upo tu unauza vitumbua.
Kimya. Tena kaa kimya Selina. Hayo maneno ya kunikashifu mimi ukome. Halafu hivyo vikundi ulivyojiunga navyo naona vinakuharibia maisha yako. Ni kitu ambacho ukielewi hicho. Na aliyekushauri kwamba ukivaa mavazi haya mjini utaonekana kakupotosha.
Sina muda wa kukaa kusikiliza upuzi wako unaongea. Hivi tunakaa ndani, tunazunguka, tunapika, tunapakua.
Au kuna mtu mwingine
Kwa nini hukuniambia kwa ni matamu hivyo?
Wewe tena uache kunitia hasara gengeni kwangu. Au ndo cha ndugu cha kwako?
Una bahati leo kuna kitu, kuna tunda nilikuwa nalitaka hapa nimelikosa.
Na ndio kuagiza mzigo muda sio mrefu.
Ngoja nichukue nimpeleke yule.
Nani?
Si yule ananisokoza au unajisahaulisha?
Hivi bado haujaacha mipango yako tu mpaka leo? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi nikushauri tu. Achana kabisa na mipango yako. Tena iache, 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 acha kwa herufi kubwa.
Umenifanya mpaka nimeshindwa kula. Mpaka nimeshindwa kula. Nilipanga nikununuze ndizi zote hizi, lakini nimeshindwa kwa maneno yako. Nilishasema siwezi kuacha. Siwezi kaka, siwezi. Wewe mwenyewe unajua maisha yetu. Nawezaje kuacha?
Kitu ambacho ukijui katika ulimwengu huu, katika maisha haya ambayo tunaishi, hakuna jasho la mtu ambao litadondoka chini bila sababu ya msingi au likapotea bila chochote kitu. Endapo kama ukafanikisha jambo lako, basi ujue Mungu kama hajakuhukumu hapa, atakuhukumu kwa kwenda.
Usiogope, shika, usiogope. Mizimu iko ndani na kusikiliza. Ai mama gogoya mwe lelo gogoya. Aliuni gogoya mwe kwenda kwa chilolelo gogoya mwe. Ai gogoya mwe kwenda kwa chilolelo gogoya. Binti, tatizo lako ni kubwa sana. Kuna vifaa inahitajika uvilete, lengo tiba hiyo ifanyike. Kitu cha kwanza, leta nywele ya kaka yako ya kichwani. Kitu cha pili, inatakiwa umlete mwanasheshele
Mwanasesele?
aliyefanania jinsia ya kiume.
Samahani mtaalamu, mwanasesele ndo nini?
Kitu kama mdoli, ila mwenye umbile kama la kiume. Huyo ndiye atakuwa kaka yako.
Wewe
Sina muda wa kukaa kusubiria mpaka nimalize shule ndio nianze kuyatumikia. Hapana.
umepotea mdogo wangu. Unapoelekea sio kabisa. Na sikutarajia kama utafikia hiyo hatua uliofikia sasa.
Sasa hivi ni saa 6. Saa 6:30 natakiwa niwe nishafika napoenda. Halafu majani yako uliopika Mwenyewe. Cha pili, mlango usifunge. Naweza nikarudi au nisirudi.
Ndugu yangu kipenzi, unataka ugombane na mimi? Narudia tena, maisha yetu unayajua vizuri. Mimi siwezi kuacha. Nahitaji kumsokota wakati unajua mimi namsokota ili ndo tupate hela ya kula.
Tukiachana na mambo ambayo yananihusu. Mama amenipigia simu leo asubuhi. Ameulizia ile pesa ambayo ameahidi kumtumia. Mimi tayari nishamtumia. Bado wewe. Kwa pambana, tafuta pesa umtumie, ana shida nayo.
Sasa hapo ndo ninapochoka. Hapo ndo ninapochoka kabisa. Huko unaniambia achana na hayo mambo, Mungu atakulipia. Huko unaniambia mama kapiga simu, anataka. Naanzaje kuacha wakati mama anataka hela? Mbona unakuwa unielewi? Eh? Tupige stori zingine bwana.
Kwani kazi hujambo utafute au kazi mpaka mtu akwambie bwana njoo katafute kazi. Tafuta kazi ufanye. Hayo maswala kwenda kusokota ndio utakuja kusokota wewe. Shauri yako.
Never.
Mimi ndo nimemaliza hivi.
Hapa ndo naenda. Lazima nitachukua hapo 100,000, 200,000. Si unajua tena ndugu yangu. Siwezi kuacha kumtumia mama. Hapo wenyewe nimeacha, nisikilize.
Usinihusishe mambo yako bwana.
Nimeacha simu huko, utakuwa kanipigia, nimesahau simu. Utakuwa kanipigia mpaka basi. Mimi ngoja niende.
Ila binti, mawasiliano muhimu. Unajua siku hizi tunaishi kidigitali. Yaani ikiwezekana ukisahau kama mwanasesere ni nini unanipigia usiku na kuambia mwanasesere ni nini.
Kwa nini usiku mganga?
Mambo mengi mabinti nyinyi. Taratibu usije kufuta majina ya mizimu.
Kwa nini usiku?
Mnajisahau. Mwanyamwe kogoya lelo kwenda kwa chilo kogoya. Ai mama kogoya kwenda kwa chilo lelo kogoya. Ai. Sawa. Unaruhusiwa kuondoka. Ila inye gwede gwede. Twende inye. Gwede gwede. Ai.
Mtaalamu wako wa wewe tena. Shoga kwanza, yani ngoja kwanza tuingie kwenye main point. Na mimi nilichokuitia hapa sio kwamba tukunisuka. Shoga yangu, hivi mtaalamu ni wa kweli? Maana unajua mambo aliyoongea jana yani amenifanya niwaze usiku kucha na amenipa kigugumizi sana kwa tafsiri.
Kaongea yapi?
Mara mganga, naomba namba za simu. Sijui mwanasesere mweusi, sijui mwekundu, mara sijui sanda, sijui kisu, yani mambo kibao mpaka nikasema da, pia yote hayo yote najua hayo ni masharti yake tu, siwezi kumpangia. Mambo pesa, anaitaka pesa mbele.
Kwani kakuomba namba ya nini?
Nimekusubiri kwa muda mrefu sana, lakini naiona hali yako leo si sawa kabisa. Sijui kuna shida gani?
Unamjua yule mdogo wangu?
Ndio.
Amekuwa ni chachu kwa nyumba. Yaani kuna vitu anavifanya mpaka sasa sivielewi. Yaani mdogo wangu amekataa shule kabisa. Huwezi amini. Yaani ni swala ambalo linanichanganya mpaka sasa hivi yaani sijui hata nifanye nini.
Christina, naomba uelewe thamani ya kitu ni pale ulichonacho. Kikiondoka, aidha kikivunjika, ndipo utajua thamani ya kile kitu. Kwa muda huu yule ni mdogo wako tu, hupaswi kuwa na shida sana kufikiria. Ukiona anakusumbua achana naye. Ndio.
Yaani unamaanisha mimi mdogo wangu nimwache ateketee, si ndio? Aache masomo, aendelee kufanya ujinga anaofanya, si ndio?
Yule mganga anachotaka, anataka cha kwanza iwe ni pesa. Ungempa hata 5,000 mambo yako sasa hivi angekuwa anaenda hivi.
Sasa wewe unazungumza pesa ya bando shogangu, 5,000 sio pesa ya kunifanya mimi nilalamike. 5,000 sio pesa ya mimi kunifanya eti nikupigie simu shogangu njoo nyumbani tuzungumze.
Na wewe tena ulivyobaili usizane.
5,000. Ah, sio hivyo. Mimi pesa nitampa pesa yoyote. Yaani mimi nachotaka nifanyie kazi yangu kwa uzuri.
Sasa
Unajua kakaangu ni zaidi ya nyoka mwenye sumu kali.
subiri nikwambie, kaka yako hatalavu ndani ya siku moja tu. Utaenda ni siku moja tu.
Sasa hiyo siku moja masharti yako wewe.
Subiri
Yeye kaniambia baada ya siku hizo, unaviona hivi vidole vyangu siku 3.
siku tatu.
Yaani hizo siku 3 shogangu naziona kama mwaka.
Sasa subiri nikwambie, huyo mganga mimi namwamini na ninamkubali. Unakumbuka kile kipindi mume wangu ananisumbua? Mume wangu alikuwa ananisumbua, alikuwa ananipiga kila siku, anarudi usiku ananipiga, ananipiga mikelele, lakini nilienda kwa mganga ndani ya siku mbili tu niliporudi. Hey, saizi yuko hapa.
Na naona kama la kwako dogo shogangu, mali imetatuka kwa uharaka. Kupigwa na mume ni jambo la kawaida sana, sio hata jambo la kufanya wewe utoke eti unaenda kwa mganga.
Haraka haraka haina baraka. Tulia, yule mganga atakusaidia. Kaka yako utamfanya chochote unachotaka. Ukitaka awe ndondocha, ukitaka awe nani, utamfanya chochote unachotaka.
Nataka mandondo cha kwanza kukorogea miunga, sijui kumnywesha nachotaka. Hapo mziki.
Afe.
Mambo. Ah. Mambo. Itikia basi. Toto. Ah, sasa unajua kipindi natoka huko. Eh? Yaani sijaona piskali, sijaona mrembo kama wewe. Mtoto muumbika huyo. Kaja kutupatia majani basi nguruwe. Sasa hebu njoo njoo njoo. Njoo nikwambie kitu. Hebu round about. Round. Ah. Kai basi. Mtoto muumbika wewe. Ah, vichi yohu. Ah, chizi hilo. Sasa nikwambie kitu. Njoo. Ona kule. Kule ndo nilikuwa naenda mimi. Kwa hiyo nataka mimi na wewe tuongozane punde punde. Sawa? Kufika kule kwanza tunacheza kuchikuchi hotahe. Kuchikuchi hotahe. Changamka wewe mtoto wa kike. Sasa utapiga watu wewe mama wewe. Wewe kama mapenzi yenyewe ndio hivi ya uchizi. Wewe taratibu.
Hapana, sio kweli. Na sikutarajia hilo neno lingetoka kinywani kwako. Nilijua wewe ndo mtu wa muhimu katika maisha yangu na ndo mtu wa kunishauri wewe mambo mazuri. Na unakuja kunishauri ujinga kiasi hiki?
Sukari wangu wa moyo, naomba nikwambie kitu kimoja. Madhumuni ya kukuita hapa, mimi na shida na wewe leo. Tatizo limenikaa mpaka moyoni. Nahitaji tutoke kidogo, tunaweza tukaenda.
Wewe mzee wewe. Unaona kabisa wakati ninaopitia kwa muda huu, nina wakati mgumu. Namfikiria mdogo wangu. Yaani unaanza kufikiria mambo yako ya kijinga kweli? Hivi anakuja akilini? Eh? Hivi unanichukuliaje kwanza? Naona unanishusha thamani mpaka kiasi kwamba yani hunithamini wala hunijali. Naona hunitaki kabisa. Kwa sababu nilitarajia wewe ndio wakunipa mawaidha mazuri ndani ya akili yangu ili mimi nijue ni jinsi gani ya kumsaidia mdogo wangu na kumkwamua kwenye hali ile aliyokuwa nayo.
Kwa hiyo unaniambia hatutaweza kufanikisha lengo letu leo?
Naona unielewi. Unajua ni jinsi gani nilivyovurugika na mdogo wangu akanivuruga. Yaani wewe univuruge na mdogo wangu anivuruge. Hivi kweli inakuja akilini? Hebu ngoja niondoke zangu. Naona kama unanishusha.
Vyovyote, si ndugu yako mimi nitaingilia. Siwezi kuingilia hata kimoja. Haina shida.
Mimi naenda taratibu.
Mimi naona nikuache.
Naomba chanuo langu mimi niende ndani.
Ili hapa mimi nilibebe la kazi gani, nilipeleke wapi?
Tenga mboga. Anaye kwa kunyali, kwa kujifanyaga unavyo.
Nenda zako. Nenda zako.
Oaje tu shoga yangu. Basi poa.
Haya.
Karibu.
Asante.
Wewe ni nani?
Kwani nagonga mlango muda wote huu haufungui? Nikwambie mimi nani? Unaniuliza mimi nani? Wewe kama nani? Haustahili kuniuliza mimi ni nani. Wala hiyo sio kazi yako. By the way, sijakufuata wewe. Nimemfuata huyo kaka yako.
Labda nikwambie kitu kimoja. Salumu hapa ndani hayupo. Kama unavyoniona niko mimi mwenyewe ndo natamba hapa. Alitoka toka asubuhi na kwa dalili zinavyoonyesha hawezi tena kurudi mazingira haya. Kwa tafadhali hii sura, yani leo ndio mwisho kuiona maeneo haya. Kwa sababu unayemfuata wewe hapa ndani hayupo na hakuna dalili yote ya yeye kurudi hapa.
Au sio?
Yeah. Ninachokizungumza na kimaanisha. Yaani ninapokuona leo hapa iwe ndio mwisho wako kuonekana mazingira haya.
Wewe kama nani? Askari polisi? Mgambo? Make hujulikani. Duniani haupo, mbinguni haupo, kuzimu unatafuta. Nisikilize. Unajikuta unatamba mwenyewe. Unajiamini eh? Eh?
Of course.
Unajikuta umemaliza eh?
Ni mwanamke wa kipekee sana kwa kuna baadhi ya vitu siwezi kukuelezea. Ila tu amini hivyo.
Mwanamke wa kipekee sana. Mwanamke wa kipekee wewe hapo. Sikiliza nikwambie. Endapo nitafanikiwa kuingia humu ndani, nitakuonyesha. Nitakuonyesha.
Wapi?
Nitahakikisha mpira hauingii golini, unaenda kona.
Yaani kama unavyoniona niko mwenyewe natamba katika mazingira yangu. Hata aliyejenga hii nyumba hayupo. Sasa sijajua who are you by the way. Yaani mpaka uingie hapa ndani nani? Yaani wewe ni nani?
Kwa kumalizia tu, awe amejenga babu yako, awe amejenga babako, awe amejenga mamako,
Na unajiamini.
iwe umejenga wewe, nikifanikiwa kuingia humu ndani, mpira hautoingia golini.
Maisha, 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 maisha. Haya maisha ya binadamu, oh binadamu.
Karibu. Kudumieni. Kuna nyanya, kitunguu, karoti, hoho, matunda. Karibu.
Asante. Bila shaka ni kaka yake Fatuma.
Ndio mimi. Kasharibu tena huko eh? Maana ndugu yangu namjua kabisa, namjua yani kama hajaribu, kakopa hela za watu hajalipa. Kasharibu huko au kuna lingine jipya?
Sijaja hapa kupoteza muda. Nimekuja hapa na jambo moja tu. Nilikuwa naomba umuonye mdogo wako. Muonye mdogo wako. Hii njia anayotaka kupita sio. Ina matope na miba mingi sana. Kama hakuteleza basi atachomwa na miba. Na baada ya miba,
Sasa
sababu nimejitahidi sana kuongea naye na hajanielewa.
unajua vitu vingine sio vya kupigizana makelele, nyinyi ni watu wazima. Unaweza ukamuita, mkakaa mkazungumza naye. Mbona naye ni mwelewa tu. Mpaka afikia tu uje hapa gengeni uje kutoa lawama za mtu kutokuja nyumbani kwenu tu.
Tafadhali, nimekuja hapa kistaarabu sana. Nafikiri ufahamu upande wangu wa pili. Kwa sababu mtu nilimfuata si wewe. Nilimfuata yeye nikijua nitamkuta hapa. Ndio maana naongea na wewe kistaarabu sana. Usinitake nibadilike.
Sawa. Nitazungumza naye. Na ndugu yangu mimi waga hawezi kunipinga. Ninachomwambia anatekeleza. Kwa hiyo naomba umenipa hiyo kazi ili muda nizungumze naye. Kubwa usichukue maamuzi mabaya kwa sababu sisi tumezaliwa wawili tu.
Yaani neno langu ni moja tu. Mkanye mdogo wako asipite kwenye njia zangu, simtaki nyumbani kwangu. Yaani nyumbani kwangu mimi simtaki mdogo wako. Atapotea. Na atakapopotea, sidhani kama unastahili kunilaumu tena. Kwa upande wangu mimi nimemaliza. Halafu kumbe ndio sababu ya kutung'ang'ania eh? Maisha yenu ndio haya. Kwa hiyo ndio katika kufight kwako Hapa ndio umemaliza. Kumbe hii ndio sababu ya kutung'ang'ania. Sasa mwambie hawezi kutajirikia familia yetu. Kama mlizaliwa kwenye maisha haya, yani mtakufa kwenye maisha yenu. Na kama mtafanikiwa basi kwa mapambano yenu, ila si kwa familia yetu sisi.
Umekuja hapa kuja kulalamika kuhusu mdogo wangu au umekuja kulalamika masuala ya vitu vingine ambavyo
Nimekwambia. Nimemaliza. Ongea na mdogo wako.
Sawa, nenda.
Haya maisha ya binadamu, oh binadamu, binadamu, maisha ya binadamu yamejaa usaliti,
Hakuna cha maana alichokizungumza zaidi ya vitisho tu. Na kwa jinsi nilivyomsikiliza vizuri, vitisho vyake si vya kutumia majambazi, si labda kusema akuvizie unaoga upupu unasema kae nyumba moja na wewe. Angalia vizuri, inaonekana kabisa na dalili za kiuchawi uchawi. Kama hajakuloga wewe kuondoa uhai, basi anaweza kupata ukichaa wakati mtani mtu ambaye una haki na ulikuwa vizuri. Achana na ule ukoo, sio ukoo mzuri, muda mrefu sio ukoo mzuri, achana nao. Lakini ndugu yangu, uking'ang'ania jambo lako ndo hilo hilo, hutaki kunisikiliza mimi ndugu yako ninachokwambia, hutaki kunielewa nini ambacho ninachokukataza ndugu yako, kitu fulani usifanye, ndio kwanza unaangalia kufanya hivyo. Hebu badilika basi.
Kwa hiyo hicho ndio ulichonitia. Yaani mimi natoka huko nilikotoka najua unanitia kitu cha maana, kumbe ndio unanitia wewe upuuzi. Kaka yangu, utaacha kuniambia habari za kijinga jinga lini? Hivi unadhani mimi namuogopa yule? Eh? Yule ni mtoto mdogo sana kwangu. Alafu kitu ambacho hajui ni kwamba mimi siogopi chochote wala sitishiki na kitu chochote. Yaani kama yeye anajiona amenini sijui, si niseme amenini. Yaani mimi ndo nimejipata.
Ndio jeuri yako.
Sio jeuri. Naongea ukweli. Nimejipata na haniwezi kwa chochote.
Yule nakwambiaje? Zainabu nishamwambia akili zako haziko sawa.
Basi wewe punguza
Sijawahi kuiamini dili hata siku moja ya Zainabu. Kumekucha. Hello? Nakupigia shoga yangu. Nakupigia bwana wewe, nimekwambia kuna msiba hapa nyumbani, kuna shughuli shughuli. Nikimaliza tu mimi niko nje huko nakupigia. Ah, tusitoke tena. Inakuwaje tusitoke shoga yangu? Na ndio mama Mitoko. Udugu wako mama Mitoko. Haya baadaye basi wewe naye.
Wewe tena unavyonengeneka kama dole la kati.
Shoga yangu na wewe naye kila kuongea. Sofi hujaniacha salama. Je, mimi kunichapa wewe.
Shoga yangu nikakusaidia hata kunipa zawadi.
Sasa ulitoka out baba ya maana.
Mimi ndo nishaona.
Chips makange kama kawaida shoga yangu.
Shoga yangu.
Makange ya mbuzi.
Hiki sikipaje hiki?
Oh. Unaongea nini wewe?
Shoga yangu
Yaani nilikula mpaka natamani kula na manyoya maana mtu lenyewe vibaya nini kiliangalia na nichefua. Kila nikiliangalia tu namwambia nataka savana. Akiniangalia kidogo jana mwenzangu nimechanganya bia. Nikamwambia naomba Santiana shusha.
Wewe. Mzee vipi?
Nakuja mashoga zangu stori zetu zinaendelea kama kawa. Baadaye kama unavyojua kutoka muhimu.
Haya shoga yangu, usiniangushe.
Wewe naye usiniangushe kila siku nakwambia sikuangushi lakini wewe ndio unaniangusha.
Maana ina zawadi.
Haya hatari. Na mimi kesho zamu yangu.
Sasa nikwambie.
Sawa ndugu yangu. Pole sana. Lakini Upo kawaida sana.
wewe kawaida.
Huu msiba vipi?
Mzee, kama unavyofahamu huu ni msiba. Na si kila msiba ni wa kuhuzunika. Kuna misiba mingine yani ibaki kuwa misiba tu. Ndio hivyo. Nakusikiliza, nini umenitia?
Nataka nijue utaratibu kwa sababu vijana pale wananisumbua, wazee wenzangu pale wananisumbua sumbua kidogo. Hawajui kinachoendelea. Kwa hiyo nimekuita ili tuweze kuweka mambo sawa. Alafu isitoshe mambo ya nini kidogo something.
Nilijua tu kinachokusumbua wewe ni kula. Mtakula sana, mtakunywa kila mnachokihitaji. Si kila msiba ni msiba. Kuna misiba mingine kwetu tunaita sherehe. Kwa kuhusu kula usijali, yani utakula uache.
Sawa.
Kunywa mtakunywa na baada ya hapa na naweza nikawatoa kidogo. Nimeshahesabu mlio.
Msiba huu wa namna gani wa kutoana tena mama?
Wewe unaogopa nini wewe mzee wewe?
Ngoja niwaambie vijana sasa.
Kiporo cha Mungu wewe unaogopa nini bwana wewe mzee? Baba wanaishe basi watu wale, maana naona wengi wananengeneka kuhusu chakula. Mashoga zangu uko vipi?
Jamani kaeni.
Je, mkazi ponda bia hapo mjala, mwanze kujichapikia dagaa, hebu wanaishe watu wale bwana.
Tazama kijana, kijana Apoteza dira, wala cha maana hakuna, ila ni utandawazi. Wengine ni masikini sana, ona tapa kushika hawana, wanamtegemea Maulana, walozipata muda hawana. Wengine tamaa tamaa, washerati. Maisha jamani, maisha
Kwanza ukae unatambua kabisa hakuna mtoto mbaya kwa mzazi. Hizo ni fikra tu ambazo ulizonazo finyu za kufikiria. Na isitoshe wewe ndo mtoto wa kiume pekee. Unatakiwa uwe unajiamini. Kwa nini unashindwa kujiamini mwanangu?
Hapana.
Eh?
Upendo ambao mnanionyesha nyinyi na mnaonionyesha dada yangu ni tofauti kabisa. Kuna baadhi ya vitu ambavyo nikikushirikisha mzee, unavipinga, unavikataa kata kata. Lakini ngoja sasa aje kukwambia. Yeye. Yaani unanyoka kabisa hivi, unaenda direct. Okay.
Unanipa wakati mgumu sana.
Tazama kijana,
Huu wakati unaonipa ni mgumu sana wa kufikiria yale unayoyasema. Hebu nenda kwenye lengo maalum. Unasema nini? Maana sielewi.
Lengo langu ukija kulijua hapa ndio utajua kwamba leo nimefurahi mimi kiasi gani. Yaani leo ndio utakuja kujua kwamba furaha yangu ipo wapi.
Sawa.
Huyo mwanao ambaye nyinyi ndio mnayemuona bora sana nyumbani, anayefanya uchafu sana huko nje, ni upumbavu mtupu anayefanya huko nje. Tena sijakuja tu kwa story, nimekuja na ushahidi upo ndani ya simu. Shika hiyo hapa. Uangalie.
Pacome. Yaani umefikia hatua ya kunionyesha video ambazo ni za ex kabisa mimi unanionyesha, si ndio? Nini bwana? Hebu shika simu yako.
Hapana baba.
Ah, kamata huko. Ah, mambo mimi sitaki kabisa yani. Sitaki kuniletea upumbavu namna hiyo. Ah.
Sasa baba, ningekuja kwa maneno ungenielewa vipi? Ningekuja tu ningekwambia kwamba baba, dada anafanya hiki na hiki na hiki na hiki, ungekubaliana nacho?
Mwanangu.
Mwanao huyu ndo ambaye anayefanya upuuzi. Haya, wewe si hutaki kuangalia?
Hebu nione. Wewe Pacome. Pacome. Yaani eh?
maisha, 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 maisha. Haya maisha ya binadamu, oh binadamu, binadamu.